Hata mimi nilikuwa najiuliza maswali mengi sana pasipo kupata majibu. Hivi ni kweli klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufungiwa kuingia mashabiki? Wale ni mashabiki wa Simba? Kichwa changu kikakosa majibu kwa sababu inawezekana vipi timu ambayo inapata ushindi ianze kufanya vurugu uwanjani? Inawezekana vipi timu ambayo wamepata tuzo ya mashabiki bora waanzishe fujo uwanjani? Inawezekana vipi eti Simba watafute mafataki warushe uwanjani kwenye mchezo wa hatua ya makundi, tena kwa timu ambayo wameimudu? Rahasha, si kweli. Mimi nilidhani kwamba wale ambao wanafanya vile ni mashabiki wa timu nyingine. Niliwahi kuzungumza lakini nilipuuziwa. Lakini leo majibu yamepatikana. Kumbe nilichokiwaza kilikuwa ni kweli. Wale si mashabiki wa Simba bali ni mashabiki wa timu pinzani ama timu nyingine ambao wanavaa jezi za Simba. Nia yao ni kufanya vurugu na kuhakikisha Simba wanapata adhabu. Sasa Simba wamepata majibu na wamewabaini watu hao. Unajua kina nani hao? Kwanza subscribe Off Pitch TV, alafu sikiliza kwa makini wajue watu hao. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, The Voice of Miracles. Tumekuja na ofa ya kutangazia biashara yako kwa gharama nafuu na kwa namna ambavyo wewe unataka. Tupangie wewe, bei panga wewe, alafu sisi kazi yetu itakuwa kutangazia biashara yako tu. Sasa twende kujua nini ambacho Simba wamekibaini. Klabu ya Simba imewaonya mamluki wanaofanya vurugu kwa Mkapa, alafu wanawapa kazi nzito Simba kuweza kulipa faini pamoja na wao kufungiwa. Taarifa inasema hivi: kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspurs siku ya Jumapili, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imewaonya mashabiki wanaovaa jezi za timu hiyo kisha kuanzisha vurugu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Onyo hilo linakuja mara baada ya timu hiyo kumaliza adhabu ya kufungiwa kutocheza mbele ya mashabiki wao. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika yani CAF, Simba ilifungiwa kutocheza mbele ya mashabiki wao kwa mchezo mmoja kufuatia vurugu ambazo zilitokea kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane katika uwanja wa Amani Zanzibar. Wapo watu wanaovaa jezi ya Simba lakini sio mashabiki wa Simba, wananunua tiketi na kuja uwanjani ili kuja kuharibu. Simba wanatangaza yoyote ambaye atafanya vitendo hivyo kwa maksudi, wanatangaza vita na lolote ambalo litatokea basi wapo kwa ajili ya kumudu. Taarifa inasemekana kwamba Simba wanao majasusi wao wasiopungua 270. Majasusi hao watawaweka kwenye kila kona ya mchezo na mashabiki na majasusi hao watakuwa na kifaa maalum ambacho kitakuwa kimefungwa kwa ajili ya kamera ili kuweza kunasa kila kile ambacho kinaendelea. Kwa yoyote ambaye atafanya vurugu, cha kwanza kama atapigwa faini basi huyo atalipa faini, atajua hela ataipata wapi yeye na familia yake. Lakini mbili, watamfungulia mashtaka, pengine labda hata kufungwa jela. Lakini kama Simba wao watazuiliwa kuingia mashabiki, basi gharama zote za usafiri na kadhalika shabiki huyo atazibeba. Kwa hiyo mkae mkitulia, kama mlishajiandaa kuvaa jezi za Simba kwenda kufanya vurugu, basi taarifa ikufikie popote pale ulipo kwamba Simba wameshajua kile ambacho nyinyi mnakifanya na mjiandae kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Lakini pia nahodha na mchezaji ambaye anawania mchezaji bora wa Afrika, naye si mwingine ni Kapombe Shomari. Yeye amesema ya kwamba amewaomba mashabiki wa timu yake kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuhakikisha kwa pamoja wanaandika historia nyingine ya kuingia hatua ya makundi kwa ushindi mnono. Mlinzi huyo anatarajiwa kuongoza kikosi cha Simba kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza, Simba ilifanikiwa kushinda ushindi wa kishindo ugenini kwa mabao 3-0. Wanahitaji sare tu ama ushindi wa aina yoyote kufuzu hatua ya makundi. Amesema kwamba tuna dakika 90 nyingine Jumapili hii, alisema Kapombe alipozungumza nasi. Na nukuu kile ambacho amekizungumza, alisema hivi: Tupo tayari kumaliza kazi nzuri ambayo tuliifanya ugenini na waomba mashabiki waje uwanjani kutuunga mkono kwa sababu bado tunatakiwa kufanya kazi ili kufuzu kwa hatua ya makundi. Tuliwamisi mashabiki kwenye mchezo wetu uliopita, hatukuwaona uwanjani, lakini mchezo huu mnao nafasi kuja kushuhudia burudani kwa burudani kabambe. Kwa hiyo mashabiki muje kwa wingi, lakini pia wale mamluki tutadili nao kinaga ubaga, kwa sababu Simba alianza kufungiwa baada ya vurugu ambao walitokewa dhidi ya Sex Faction, ambapo Simba alipata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa. Na dakika za jioni zile vurugu zikawafanya mchezo ujao dhidi ya CS Constantine wasiingie uwanjani, lakini pia wakafanya vurugu kwenye fainali ya dhidi ya RS Berkane na ikawapelekea mchezo wao wa kwanza dhidi ya Gaborone wasiingize kwa mashabiki. Michezo yote hiyo Simba hawakuwa na sababu ya kuweza kufanya vurugu. Ndipo hapo akabaini kwamba kuna watu ambao wana nia ovu wanakuja kufanya vurugu ili Simba aweze kufungiwa na kulipa faini. Lakini pia Kibu Dennis Prosper naye ametia neno baada ya kutoka benchi na kufunga mabao mawili ya haraka haraka kwenye mchezo dhidi ya Nsingizini wiki iliyopita. Kibu Dennis amesema bado anataka kufanya makubwa zaidi. Kiungo huyo mshambuliaji alianza msimu kwa kusuasua, lakini kiwango bora alichokionyesha katika mchezo wa wiki iliyopita kimemfanya kuwa mdomoni mwa mashabiki wa Simba. Hivi sasa mara zote namnukuu kile ambacho amekisema, amesema kwamba mara zote nimekuwa nikijitahidi kufanya vizuri na kuisaidia timu yangu inapotokea watu kusema kuhusu kiwango changu, pia nimekuwa nikifanya kazi maoni yao. Kwa maana kila ambacho watu wakiwa wanakizungumza kwamba kiwango chake duni, amekuwa akifanyia kazi maoni hayo. Yale mazuri nimekuwa nikiyachukua na kuyatumia, alisema Kibu Dennis, lakini yale mabaya amekuwa akiyapuuza. Naendelea kunukuu kile ambacho amekisema. Mimi ni mchezaji wa Simba, kuna wakati naweza nisiwe katika kiwango wanachotaka mashabiki, lakini bado nahitaji kuwaona wakiniunga mkono kama ambavyo wamekuwa wakifanya mara zote. Nachowaambia waendelee kutunga mkono na kuwa nyuma yetu kila wakati. Tunafanya kila kitu ili kuwapa furaha, na hivyo ndicho ambacho kila mchezaji wa Simba anataka kukifanya msimu huu, kushinda mechi zetu na kutoa mataji mwishoni mwa msimu. Aliongea hivyo Kibu Dennis. Simba watashuka dimbani Benjamin Mkapa kuwakaribisha Nsingizini Hotspurs kwenye mchezo wa marudiano wa raundi ya pili kuwania nafasi ya kufuzu hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo wa kwanza, wekundu wa Msimbazi walichomoza na ushindi wa mabao 3-0, Kibu Dennis akiingia kambani mara mbili, lakini goli moja lilifungwa na Nelson Nangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kile ambacho kimetokea. Nahitimisha na kauli mbili za msemaji wa klabu ya Simba, kwa maana meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Yeye amesema kwamba ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs huko Eswatini ambao uliupa nguvu Simba. Na nukuu kile ambacho amekisema kwamba kushinda mabao 3-0 ugenini sio jambo dogo katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hata Al Ahly hawajafanya hivyo kwa miaka mingi, lakini sisi tumeweza. Ushindi ama sare yoyote katika mchezo wa marudiano Jumapili hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam utawapeleka wekundu wa Msimbazi Simba hadi makundi. Malengo yetu makubwa msimu huu ni kufika angalau nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo malengo tunayo na tutahakikisha tunayatimiza, kwa maana Simba ni zaidi ya Al Ahly. Mechi hiyo inatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kuona Simba hadi sasa kama wameshatanguliza mguu mmoja hatua ya makundi, na kiingilio cha chini cha mchezo huo ni shilingi 5,000 kwa majukwaa ya machungwa na mzunguko, lakini VIP C ni shilingi 10,000, VIP B ni shilingi 20,000, huku VIP A ikiwa ni shilingi 30,000. Tiketi za Platinum Ni shilingi 150,000, huku tiketi ya Tanzanite ikiuzwa kwa shilingi 250,000 na tayari zimekwisha malizika. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba amewapongeza baadhi ya mashabiki ambao mpaka hivi sasa tayari wameshanunua tiketi hizo, akiwaambia kwamba hao wamekuwa ni bora sana. Kwa hiyo tuendelee kununua tiketi kuhakikisha uwanja unajaa na Simba anaingia hatua ya makundi. Pila Pantev litatangazwa rasmi, lakini kumbuka tu wewe ambaye una nia ovu na Simba tayari wamekubaini, kazi unayo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Asante kwa kuwa nami, kwa kunisikiliza kwa muda wote huo. Unao nafasi ya kutangaza biashara yako yoyote ile, njoo tuzungumze kwa namba ya simu ya 0711659593, lakini unaweza ukashare nasi katika mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Off Pitch TV. Asante mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Hii ni Off Pitch TV. Bye bye.